Habari za muda. Kuna maneno machache sana nataka kuyazungumza kwa niaba ya kuwajulisha ndugu zangu, marafiki zangu na watu wengine ambao wapo ambao wananitafuta kwenye mitandao. Kuna mtu mmoja akaniuliza kwa nini mtu anapona haraka na kwa nini mtu haponi haraka. Kuna mtu anatumia dawa wiki mbili, mwezi. Kuna mwingine anatumia dawa miezi mitatu, miezi sita. Vipi, kwa nini kuna tofauti hiyo? Ni kweli nakiri wazi kabisa, hata leo kuna mtu kaniuliza dawa nitatumia miezi mingapi. Nikamwambia inategemea. Katika masuala ya HIV kuna mambo mengi ya ajabu sana. Moja ya ajabu, unaweza ukamkuta mtu kaishi na virusi miaka 30. Unamtibu ndani ya wiki mbili, tena yuko vizuri na kila kitu chake kiko sawa. Na kuna mtu ana mwezi mmoja au miwili, ukamtibu miezi mitatu mpaka minne. Kwa hiyo kwenye HIV bado hatujaweza kusema guarantee hasa unamtibu mtu kwa muda gani, kwa sababu inategemea na damu yake imeharibika kwa kiasi gani au damu yake ikoje kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ningependa kutoa ufafanuzi huu mtu ajue, asiweke ile 100% nitatumia dawa wiki moja au mwezi mmoja. Hapana, inatokea kwa 90% watu wanaowasaidia wameishi kwa VVU muda mrefu sana, lakini wamepata mafanikio kwa muda mfupi, na kuna wengine wanachukua muda mrefu. Inatokana na damu ya mgonjwa husika. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, inategemea matumizi ya dawa. Kuna mtu anatumia leo, anatumia kesho, anatumia kesho kutwa, kwa maana hafati ule utaratibu mzuri wa matumizi ya dawa. Kama hufati matumizi vizuri ya dawa, kunaweza kukawa kuna changamoto. Inaweza kukawa kuna changamoto, na hii ni moja ya sababu ya pili kuto kupata mafanikio vizuri. Lakini kama unazingatia matumizi ya dawa, kufanikiwa ni rahisi sana. Na gharama ninayochaji mimi ni gharama kama ya utengenezaji tu. Ukitizama miaka 10 iliyopita, kwa pesa wadhamini walikuwa wanasaidia mtu, gharama yake ilikuwa inachukua takriban 300,000 ya Tanzania kwa mwaka, na ilikuwa ni kuongeza CD4 tu. Ile second line ilikuwa takriban 600,000, wale watu wamepata maambukizi aina ya pili, na unatumia dawa maisha yako yote. Na hii ni mfumo fulani wa kibiashara duniani. Kubadilisha mfumo ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu katika maisha kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni kupasua mlima, lakini njia ya pili ni kuzunguruka mlima, njia ya tatu ni kupanda mlima. Kwa hiyo njia nilochagua mimi ni kuondoa kwa urahisi zaidi neno positive, mtu abakie na negative ili maisha yake yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo huko mbele tunapokwenda, kwanza soko litakuwa kubwa kwa sababu 90% watu wanapona na wanapata mafanikio. Zaidi ya 98% watu wanapona. Ni watu wawili tu, mmoja mtu wa huku Bagamoyo na binti yangu mmoja ambao tulikubaliana tutakutana mwezi wa 8, akaniambia baba, umenitoroka. Hapana, mimi nilikuwa na safari muhimu Abu Dhabi. Nimetoka Abu Dhabi, sasa hivi niko Dubai, na Jumamosi kwa uwezo wa Mungu nitakuwa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tutakutana naye, tutasaidiana naye na kila kitu kitakuwa vizuri. Lakini huko mbele, kwa sababu dhamira yetu ni kupanua wigo, bado tunajaribu kuiomba serikali iweze kufuta kodi ili tuweze kuzalisha, kwa sababu Tanzania ni zaidi ya watu milioni ni wagonjwa. Watu zaidi ya watu milioni ni wagonjwa, na nguvu ya taifa ni kuwa na raia wazima wenye afya bora ili waweze kufanya kazi Ili serikali iweze kunufaika kwa kupata kodi. Kwa hiyo hatuwezi kuzalisha dawa kwa wingi kwa sababu hatuna pesa ya kutosha. Kunahitaji wafanyakazi walipwe vizuri, mambo chungu nzima yanahitajika. Kwa hiyo lazima tunajaribu kuendelea kumuomba Mama Samia wakati nitakuwa na mkutano na vyombo vya habari kwa kuonesha namna gani tumeweza kumweka mtu mwaka mmoja bila kuwa na maambukizi ya VVU, ambao wanasayansi yetu wa Tanzania wameshindwa, wanasayansi wa dunia wameshindwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na pesa, na sio pesa ndogo tu. Niliwaambia mimi acha watu milioni 1. Niliwaambia tungeuza dawa angalau 15,000 kwa mfano, watu 70,000, ni tunazungumzia takriban bilioni 7 na kitu. Sasa Watanzania wagonjwa ni zaidi ya watu milioni 1 kwa hesabu tuliopewa na waziri wa afya kwenye kauli zake. Sasa tunawasaidiaje hawa Watanzania wenye kipato cha chini? Na ni lazima tupanue wigo, na hatuwezi kupanua wigo kama hatuna pesa ya kutosha. Leo wewe ni wenda wazimu, kwa mfano Uganda, mwenye kiwanda cha Uganda akawekeza dola zaidi ya milioni 100 kule. Mimi leo nataka kuanzisha kiwanda cha dawa hizo niweke 100,000, itaonekana chizi, tena sio chizi mdogo, chizi kweli kweli nilokomaa. Kwa hiyo kikubwa ninachofurahi, wagonjwa wengi wananiombea dua na tunaendelea kumwomba Mungu, kila kitu kitakuwa sawa, lakini tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo sasa hivi kazi kubwa tuliokuwa nayo ni kujipanga tu, kujipanga. Lakini tunajipanga vipi wakati hatuna pesa? Kwa hiyo tunaitafuta pesa kwa hali na mali ili tuweze kutimiza lengo letu. Lengo letu mimi nasema wazi, nasema wazi kwa sababu najua history. Nilisoma history. Hata Yusuf alivyoeleza mipango yake, ndugu zake ndio waliomuua, walitaka kumuua Yusuf, wakamtupa kwenye kisima, lakini kwa uwezo wa Mungu Yusuf akawa yuko salama. Mimi naamini kwa furaha ninawapa wagonjwa walioathirika na virusi vinaleta ukimwi, tutakuwa salama tu. Lakini kitu cha muhimu nilichotaka kuzungumza sasa hivi, samahani video hii kwa sababu niko kwenye barabara tunakimbizana humu taifa la wenzetu hawa Manga. Kila kitu ni spidi tu, kwa hiyo bado tuko barabarani. Inshallah tutamaliza mizunguko yetu na tutarejea Dar es Salaam kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kitu ninachotaka kusema, usiweke limit mimi nitapona lini. Sema tumeshapata ufumbuzi wa kuondoa virusi. Kwa hiyo tunajivunia ufumbuzi huo na tutakuwa vizuri tu. Kitu kikubwa tu ndio Mwenyezi Mungu. So nimetoa dalili mbili, lakini dalili ya mwisho, ukishakuwa wewe umetoka kwenye positive unakwenda kwenye negative, kaa muda fulani bila kufanya mahusiano ya kimwili na mtu mwingine hadi damu yako itakavyorudi katika ule uasilia wako wa zamani. Lakini nimeshangaa kuna mtu mimi nimemtibu amekaa na virusi miaka 20, nimemwambia vumilia mwezi, ananiambia nimeshindwa. Mtu mzima tena mwalimu, nimechoka sana, nimesikitika sana, lakini utafanyaje? Huwezi kumzuia mtu mtazamo. Mwanamuziki kutoka katika taifa la Kenya aliwahi kusema macho hayalaumiwi kutazama. Ndio fikra vile vile, huwezi kumzuia mtu kufikiri kutokana na upeo wake na uelewa wake. Asanteni sana na niombeni dua nirudi kwenye taifa langu ili tuweze kuwasaidia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.